بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tupenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, tukiwa ndani ya masiku matukufu, yani kumi la mwisho la mwezi huu wa Ramadhan, ambalo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliutunukia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwapa usiku wenye cheo wa Lailatul Qadr, ambao tunu hii tumepewa sisi peke yetu ummati Muhammad miongoni mwa umma ambazo zilizopita. Vile vile baada ya shukrani hii kuitoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na toa shukrani za dhati kwa ndugu zangu katika mji huu wa Watamu ambao waliotupa fursa kama hii ya kuja kuwatembelea au kutembeleana au kujuana au kujenga udugu wa Uislamu na imani. Hili ni moja katika jambo ambalo kubwa kabisa miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walioyatilia mikazo na kuhimiza waumini wapendane, waumini watembeleane, waumini wapeane nasaha wao kwa wao. Ni moja katika mambo muhimu ambayo twafundishwa sisi waumini ndani ya dini yetu ya Kiislamu, na hii ni moja katika fadhila na neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alotupa kwa jumla kutuletea huu Uislamu, kwa sababu lau kama si neema hii ya Uislamu, leo sisi pamoja na kwamba tutoka miji mbalimbali na sehemu mbalimbali, watu wamekuja hapa, ambaye asili yake ni wa hapa, ambaye amekuja kuishi hapa, ambaye amekuja kikazi, hawangekusanyikana mahali kama hapa, wakawa wao ni kama ndugu, wanamuabudu Mola, wanajuana na udugu wao kwa ajili ya nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa ni miongoni mwa udugu ambao ni wa nguvu. Hii ni miongoni mwa fadhila kubwa, na Uislamu ni neema kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowakumbusha neema hii ya kitu kimoja watu wa Madina zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati alipowaambia watu wa Madina, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Uislamu au neema ambayo Allah aliwaletea nyinyi. Nao ni neematul Islam ambao ilikuja kuwaweka watu pamoja, na neema hii na khairi hii Ni jambo ambalo masahaba hawakulisahau katika maisha yao, na ndio ukaona ya kwamba sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu ali'tarif ya kwamba Uislamu ni neema na ni kheri ambao ilikuja kuwaweka watu pamoja na kuonekana ya kwamba Uislamu ulikuja kuwapeleka watu mbali na kuwatoa watu katika ujahilia na ujinga na mambo mabaya ambayo walikuwa. Na ndiyo Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin fajaana Allahu bihadha alkhair wajaa bik fahal ba'da hadha alkhair min sharrin. Hudhaifa ibn al-Yaman alimwambia Mtume, ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, hakika sisi tulikuwa katika zama za ujahilia, tuliishi katika zama za ujahilia kabla ya Uislamu, tulikuwa katika zama za ujahilia na shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii, khairi ya Uislamu. Wajaa bik, na akakuleta wewe ukaja na khairi hii ya Uislamu, na ukaja ukaieleza watu wakaijua, watu wakatambua, watu wakajua kwamba hii ilikuwa ni nini, ilikuwa ni khairi. Kwa hivyo ni neema, neema kama hii yastahiki kushukuriwa, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu, kwa neema ya Qur'an, kwa neema ya kutumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuieneza kheri hii na neema hii. Hili ni bora kuliko vyote hivyo ambavyo nyinyi mnavyovikusanya katika ulimwengu. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema ewe Muhammad, bifadlillah, kwa fadla za Allah ambazo ni Qur'an na Uislam, wa birahmatihi, na kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake na mafundisho yake, fabidhalika falyafrahu, kwa ajili hii kuweni ni wenye kufurahikia neema hizi ambazo mlizoletewa. Fadlullah ni Uislam na Qur'an, kama ilivyokuja katika tafsiri ya salafu salih. Wa birahmatihi ni sunna na kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuweni ni wenye kufurahi kwa neema kama hii, huwa khairun mimma yajma'un. Ahbabi fillah, bilmunasab, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa ndani ya kumi la mwisho la kuiaga Ramadhan, kumi ambalo kama ilivyokuja katika hadith, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha. Hadith ambayo ni sahih, kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi ndani ya masiku kama haya. Katika riwaya nyingine ambayo maarufu aliipokea Imam Bukhari na Muslim kwa Nana Aisha, kana idha dakhala al-ashr al-awakhir shadda mizara, alikuwa akikaza kikoi chake akiwaepuka wake zake ndani ya kumi la mwisho. Lililo muhimu kwetu sisi ahbab ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakaotakabaliwa matendo yao ndani ya mwezi, katika mwezi mzima wa Ramadhan, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale watu ambao watakaokuwa katika list ya watu kuwa tahuru na moto ndani ya mwezi wa Ramadhan, ambalo ni tendo ambalo lapatikana Allah analifanya katika kila usiku wa ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama ilivyokuja katika hadith ya Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahuru waja wake na moto, nao ni katika kila usiku. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, au Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watakaokuwa tahuru na moto ndani ya mwezi wa Ramadhan, na atuwafikie tuwe miongoni mwa wale watu ambao watakaoafikiwa kuupata usiku wa Lailatul Qadr, ambaye mwenye kuupata atakuwa amenali saada, hapana shaka, na yule ambaye atakayenyimwa kheri za usiku kama huu atakuwa amenyimwa kheri kubwa Kama ilivyokuja katika hadithi. Na letu ambalo la kulifanya sisi kama Waislamu ya kwamba ni kujichunga amali zetu, tukawa ni amali ambazo twazifanya kisawasawa kwa ikhlas, pasi na kuzibatilisha, kwa sababu itakuwa ni khasara Muislam akawa yeye wafanya amal ya kwamba huku baada ya kwamba yeye anafanya matendo mema na kujipinda katika amalun salih ndani ya Ramadhan na miezi mingine, akawa pale pale huku yuwafanya mema na mema yale baada ya muda ayavunda, halafu baadaye itakuwa ni khasara. Ni kama mtu ambaye atakuwa yeye yuwajenga nyumba, alafu nyumba ile kila siku aivunja, yuwajenga ikifika mahali aivunja. Taban, hapana shaka watu watajiuliza, jamani, yule bwana ni akili yake, ni mawazo yake, au ya kwamba ni vipi, mbona iwavunja alafu afanya nini, alafu yabomoa? Watu watamuona hana akili. Kwa hivyo sisi ni aula zaidi binadamu ya kwamba matendo yetu tuyahifadhi na kuenua Allah kumwambia Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Katika dua zetu unapofanya amal usighurike moja kwa moja ukaona basi kuna kutakabaliwa, ambao ni jambo ambalo ni kubwa kabisa. Kwa hivyo kama yataka Muislam asikose katika dua yake anapofanya tendo lolote la taa la kujikurubisha kwa Mola wake, aseme ya kwamba Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Na ndivyo tulivyofundishwa kutokana na Ibrahim alayhi salam wakati alipofanya kazi kubwa ya kuijenga nyumba ya nani? Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu baadaye akimaliza alimwambia Mola wake katika dua ambazo alizoziomba, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ewe Mola tutakabalie na kutukubalia haya tuliyoyafanya, wewe ndiyo mwenye kusikia na wewe ndiyo mjuzi wa yote. Kwa hivyo kwa munasab wa siku hii ya leo tutataja mambo muhimu yanayofungamana na amali zetu, nao ni mubtilatu al-a'mal fi dawi al-kitabi was-sunnah wa fahmi as-salaf. Mubtilatu al-a'mal, mambo yenye kuharibu amal, mambo yenye kubatilisha amal. Mambo gani ambayo yanapelekea Muislam amali yake iwe ni amali ambayo iliyobatilika? Na taban amali ya mja inapobatilika huwa ni khasara, ni dalili ya kwamba Allah amekataa kuipokea, amekataa kuikubali. Na hebu jiulize mwanadamu, wewe ufanye matendo kama yale uyaone ya kwamba makubwa, ya kwamba unjiwekea wewe akiba kesho mbele ya Allah akhera ende ikakufae, alafu uambiwe yale yote yanruka habaan manthura, utasikiaje wewe? Kwa hivyo ni moja katika mambo haya lazima tuyajue. Na baadhi ya masahaba walikuwa wao wakimuuliza mtume mambo ya kheri wapate kuyajua, na wengine wakimuuliza mtume mambo ya shari ili wayajue wayaepuke, kama huyu sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, asema kana an-nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Asema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, kana an-nasu, walikuwa watu, yasalu, watu nkina nani hapa? Sahabatu rasulillah. Watu waliokusudiwa hapa nkina nani? Ni masahaba, ndio ambao walioishi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana nnasu, walikuwa watu, yasaluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khair, walikuwa wakimuuliza Mtume yale mambo ya kheri, mambo mazuri. Huyu akimwambia Mtume ya Rasulallah, ayul amal ahabbu ila Allah, Mtume akimjibu. Huyu amuuliza Mtume ya Rasulallah, dullani ala amalin idha amiltuhu adkhulu bihi aljanna, nifundisha amali ambayo nikiifanya ni manake itaniingiza peponi. Akawaambia na mambo mbalimbali, lakini Hudhaifa asema wa kuntu as'aluhu ani shar, mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume kutaka kuyajua yale mambo ya shari, yale mambo ya babaya ambayo yataweza kunidhuru mimi, ili nipate kuyajua na kuepuka nayo. Makhafata an yudrikani, kwa kuchelea yasije yakanipata mambo yale nikayafanya pasi na kwamba mimi sijui ya kuwa ni sababu ya kuniharibia nini amali zangu. Haya ni maneno ambayo ameyasema sahaba nani? Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, hakika kufaulu kwa milele kwa mwanadamu na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mja hataweza kuipata illa endapo atakapomwabudu Mola wake ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa ilmu. Na ilipokuwa ibada pasi na nia, basi ni jambo ambalo mtu atakuwa iwajipa tabu, lakini hakuna ambalo atakalolipata kwa Mola wake. Na ikawa nia bila ya ikhlas ni jambo ambalo la riya, na ikhlas bila ya mutabaa, bila ya kwamba ikhlasi kama ile ambayo mtu atakayokuwa nayo katika kufanya tendo lolote ambalo atakalolifanya akijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, likawa lina ikhlas na likawa halina mutabaa, halendi tendo lile kwa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha wala kuamrisha, tendo kama lile litakuwa ni haba lenye kuruka patupu. Kwa hivyo ni juu ya kila mja ambaye anayekusudia ya kwamba iwafanya kwa ajili ya kutaka nyumba ya akhira, asahihishe nia yake baada ya kufahamu uhakika wa ikhlas, na asahihishe matendo yake baada ya kufahamu haqiqatul ittiba, uhakika wa kufuata. Hili ndilo jambo ambalo ni muhimu ndugu zangu Waislamu, na ndio ukaona ya kwamba wema waliopita walikuwa na tahadhari sana ya kwa amali zao zisije zikaharibika hali ya kwa wao hawajui. Wema waliopita miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wanatahadhari nayo, wajichunga nayo, walikuwa wakijichunga ya kwamba wasiharibu amali zao hali ya kuwa wao hawajui. Amesema mwanachuoni wa Kiislamu Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika maneno haya ambayo ni mazuri kabisa katika risala ambayo aita Risalatu Tabukiya, asema ya kwamba fa inna kulla amalin la budda lahu min mabda'in wa ghaya. Fa inna kulla amal, hakika kila aina ya tendo, kila tendo lolote ambalo analolifanya Muislam lazima liwe na mabda, liwe na msingi. Tendo kama lile alitoa wapi? Msingi wake ni nini? Wa ghaya, na lengo lake ni nini? Sisi hatufanyi amal wala ibada kwa kuiga wala kurithi kwa wazee. Ikiwa tuna mambo ambayo tuyafanya leo kwa kwamba tumerithi kwa wazee, yasiwe ni katika dini. Ikiwa tutaingiza dini, tuwe tuamini ya kwamba tutafanya mambo si kwamba ndivyo tulivyofundishwa na Allah na mtume wake, la, ya kwamba wazee ndivyo walivyokuwa wakifanya, basi matendo yale yatakuwa hayana malipo. Itakuwa sisi hatuna tofauti na Makuraish ambao waliosema inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim lamuhtadun. Haya tuliwakuta nao nani? Baba zetu, na sisi tufuata mwenendo wako. Muislamu kama nilivyosema mwanzo wa darsa ya kwamba ibada yake, matendo yake yenda ala basira. Basira ni nini? Basira ni ilmu. Basira ni nini? Basira ni hujja. Saumu yako hii ambayo wewe na mimi tuifunga, tuifunge ala basira, kwa ilmu na hujja, kwa kuweka kwamba kwenda sawa kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Na ndiyo maneno haya akasema al-Imam Ibn al-Qayyim, fa inna kulla amalin la budda lahu min mabda'in wa ghaya, fala yakunu al-amalu ta'a wa qurba Hatta yakuna masdaruhu anil iman. Amali yoyote haiwezi kuwa ni amal ya taa au tendo la mja afanyalo ajikurubisha nalo kwa Allah mpaka iwe msingi wake ni msingi ambao watokamana katika iman. Fayakunu alba'ithu alayhi, ikawa lile ambalo litakalopelekea kufanya amali ile huwa al-iman al-mahdh, ni imani peke yake, ni iman ya kwamba jambo kama lile alifanya kwa iman kama Allah alivyoamrisha. Lal ada, hafanyi ya kwamba ni ada, wala alhawa, wala hafanyi kwamba kwa matamanio, wala talabu almahmada, wala hafanyi kwa kutaka sifa, waljahi, na cheo, wa ghairu dhalika, na yasokuwa hayo mengineyo. La, amali yoyote ambayo Muislamu aifanyayo aifanya kwa ajili ya nini? Kwa misingi ya iman, kwa ajili ya kwamba ni amri, bali lazima msingi wake lile alilofanya ya kwamba mabdauhu al-iman, msingi wake ni iman, wa ghayatuhu, na lengo lake thawabu Allah, kutaka malipo kwa Allah, wabtighau mardhatihi, na kutaka radhi zake. Hii ndio maana ya ihtisab. Na ndio ukaona ya kwamba mara nyingi ya kwamba Allah mambo mawili huwa yanawekwa pamoja kabisa, iman na ihtisab. Yani kufanya jambo kuamini kwamba mimi nafanya, mfanyavyo hivi ndivyo amri Allah alivyoniamrisha, na nafanya nataraji malipo kwa nani? Kwa Allah peke yake, si kwa binadamu. Hai ndio asli mbili ambazo Mtume anzitaja, kama katika hadithi ambayo yatajwa sana katika Ramadhani, hadithi mbili: man sama ramadhanan imanan wahtisaban, wa man qama lailatul qadr imanan wahtisaban. Ahbab, nyoyo za wanadamu zimetamalakiwa kwenye vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anageuza zile nyoyo kwenye vidole vyake namna anavyotaka yeye. Kwa hivyo salafu salih, watu wema waliopita, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiogopa, walikuwa hakuna wanachokiogopa zaidi miongoni mwa waliokuwa wakiviogopa kama hubutul amal, amali zao kuharibika. Leo sisi tuko wapi? Hatujali bwana, hatujali. Mtu aweza akasema ya kwamba mimi nitafanya na nitatoa, aweza kwamba lile jambo ni la kheri, lakini amejipiga kifua atakumwonyesha mtu, watu wa mji wote waseme ya kwamba mashallah fulani imefanya kweli kweli, ndiyo astahiki, yeye ndiyo mume bwana, akipita mahali maona nani anaweza kufanya vile? Nani yuko? Hakuna. Je, huyu amefanya kwa iman na ihtisab? La. Leo apite mtu hapa aseme mashallah fulani ikifika Ramadhani hakuna kama yeye, asikie aseme na mwaka huu nitawaonesha kikweli kweli, tawaonesha mimi kikweli kweli. Asalete mapika hapa ya vyakula, atukuwae vyakula 2000, atukuwae vyakula 2000, mpaka watu ambia fulani kheri umefanya, lau kama wataka kura pia takupa sisi. Huwa na aseme oni nyinyi mwasema tu hamutendi. Je, huyo atakuwa yuwafanya? Maskini ametoa kikweli, lakini suala ni kwamba je, mbele ya Allah atapata nini? Imanan wa ihtisaban. Mubtilatul a'mal, yale mambo ambayo yenye kuharibu amal. Masahaba, salafu salih, watu wema waliopita, ni miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiogopea. Allah sema katika suratul Mu'minun, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Ahbab, Allah yuwataja katika aya hizi sifa za waumini Ya kwamba wamnyenyekea Allah na kumdhalilikia, wanamdhalilikia Allah kwa kicho. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao wanaoziamini aya za nani? Za Mola wao. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao wasomshirikisha Mola wao. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao wanaotoa katika vile ambavyo walivyopewa na nani? Na Allah. Wa qulubuhum wajila, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu, watoa hali ya kuwa wana hofu, annahum ila rabbihim raji'un, ya kwamba wao kwa Mola wao watarejea. Yani ya kwamba mtu anapofanya amali ya kheri kiubinadamu hana shaka ya kwamba anafanya ambayo ni nini? Ni kheri, Allah atanilipa. Sisi tutakapokuwa sisi twasali salatu alqiyam hapa, salatu tarawih, hapana shaka twafanya tukiamini ya kwamba Allah atafanya nini? Atatulipa, tuwe katika wale ambao watakaokuwa katika nani? Lailatul Qadr, ama sio? Lakini watu wema Allah wamewasifu ya kwamba walladhina yu'tuna ma atau, wale ambao wanatoa katika vile walivyopewa na nani? Na Mola wao, hali ya kuwa wana hofu isije wasitakabaliwe. Kwa nini? Na Allah katika matendo yote anyawata au antaja tendo gani? La infaq, kwa sababu ni katika matendo ambayo ni makubwa, si tendo dogo. Allah asema wa ata almala ala hubbihi laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakinna albirra man amana billah wa malaikatihi walkitab wannabiyin wa ata almala ala hubbihi, akatoa. Kule kutoa ni jambo ambalo kubwa. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu ambaye alitoa sadaka yake akaificha, mkono wa kushoto usijue mkono wa kuume ulichokitoa. Na ndio ukaona masahaba namna walivyokuwa fadhila ya kutoa. Ikifika wakati wa kutoa watu watoa, mpaka Mtume akiwauliza kina Saidina Abubakar, madha abqaita, umbakisha nini? Akamwambia nimembakisha nani? Allahu wa rasuluhu. Nyumbani kwangu ninambakisha Allah peke yake, sina kitu. Sayyidina Uthman alipoleta mali zake katika kuandaa jeshi la Usra, Mtume alizishika akasema, Allahumma Uthman inni raditu anhu fardha anhu, ewe Mola niko radhi na Uthman na wewe kuwa radhi naye kutoa. Na hapa Allah asema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Aya hii ilimpa kibabaiko sana na Aisha radhiallahu anha kwa kutaifahamu kusudio la Allah katika aya hii ya mwisho, alikusudia nini? Na ndiyo ikaja katika hadithi alaipokea Hasan lishawahidihi, alaipokea al-Imam at-Tirmidhi kutoka kwa nana Aisha asema, sa'altu Rasulullah, nilimuuliza mtume wa Allah an hadhihi al-aya, juu ya aya hii, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanaotoa katika vile ambavyo walivyopawa hali ya kuwa na hofu. Bibi Aisha radhiallahu anha amwambia Mtume, humu alladhina yashrabuna alkhamra, hawa wanaotoa wakawa na hofu ni wale ambao watoa afanya kheri huku wana tembo, afanya kheri huku waiba, afanya kheri alipa walimu huku biashara yake ni ya drugs. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, qala la ya ibnata as-Siddiq, sivyo ufahamu wewe, walakinnahum, lakini hao waliokusudiwa katika aya hii, humu alladhina yasumun, ni wale ambao wanaofunga, wayusallun, na wanaswali, wayatasaddaqun, na watoa sadaka, wahum yakhafuna alla yutaqabbala minhum, hali ya kuwa wanapofanya haya huku wana hofu ya kwamba huenda Allah asiwatakabalie.
Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndio ambao wale watu ambao yusari'una fil khairat, wanaokimbilia katika mambo mema, wakiona jambo jema wanakimbilia, wahum laha sabiqun. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Kwa hivyo hebu angalia ndugu yangu Muislamu, ya kwamba hivi ndivyo watu wema walivyo, wanakhofu Allah asije amali zao akazibatilisha, Allah asije amali zao akazibatilisha. Hawana, hapana shaka walioyafanya ni mambo ambayo ni mazuri, Allah ametoa ahadi ya kwamba atawalipa, lakini ili kuzidisha fadhila na ihsani kutoka kwake yeye, wakawa wana hofu. Hivi ndivyo masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakichelea wao wenyewe, wakijichelea nafsi zao pamoja na kujipinda katika ibada. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Ibn Asakir kutoka kwa huyu bwana tabi'in Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abi Mulaika athiqatu al-faqih. Huyu bwana Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abi Mulaika ambaye alikuwa ni thika mwaminifu na mwanachuoni, asema nini bwana huyu? Asema adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam kullihim yakhafuna an-nifaq ala nafsi. Asema mimi niliwakuta masahaba 30 katika masahaba wa mtume wote, nilivyowachunguza niliwaona kila mmoja alikuwa aichelea nafsi yake katika nifaq. Ma minhum ahadun yaqul, hapana yeyote katika wao yuwasema innahu ala imani Jibril wa Mikail, ya kwamba yeye katika imani ya Jibril na nani na Mikail. Walikuwa ni watu ambao kila mmoja aichelea nafsi yake katika nifaq. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari yasema watu ambao au masahaba ambao huyu bwana Abdullah ibn Ubaidillah aliwakuta ni na Aisha, Ummu Salama, Asma, Abadila wanne, Abu Huraira, Uqba, hao wengi hao wote na wengineo, na ni katika masahaba ambao ni wakubwa. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyokuwa nani, walivyokuwa salafu salih, wakichelea, wakiogopea ya kwamba amali zao kufanya nini, kuharibika. Twaingia katika mubtilatul a'mal, yale mambo ambayo yenye kuharibu amali ya mtu ni yapi, ili tupate kuyajua na kujitenga nayo, isije ikawa sisi twajenga twajua ya kwamba tutastarehe na faida ya kujenga, kumbe baadaye twavunda huko. Mubtilatul a'mal fi dhawi alquran والsunna الصحيحة المطهرة, yale mambo ambayo yenye kubatilisha amal chini ya kivuli cha Qur'an na sunna ambayo iliyotakasa sahih. Jambo la kwanza, al-kufru washirku waridda wanifaq. Jambo la kwanza miongoni mwa mambo ambayo yenye kuharibu amal, al-kufr, ni ukafiri. Kafir hata akafanya amali gani, amali yake itakuwa ni habaan manthura. Aloritaddi akarudi katika kufru, akawa katika Uislamu, alikuwa anafanya amali kubwa, amali kama zile hazimfalii kitu. Al-kufr ni ukafiri, washirk na ushirikina, waridda na kuritaddi, wanifaq na unafiq. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo ndani yake lina tanzu ngapi? Nne. Al-kufr, ukafiri, washirk na ushirikina, waridda na kuritaddi, wanifaq na nini? Na nifaq. Hili ndilo jambo la kwanza ndugu yangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, Suratul Baqara aya 218, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Dalili ya kwanza ya kwamba kafir amali zake ni zenye kupomoka na kubatilika, asema Allah, asema waman yartadid minkum an dini, yoyote ambaye miongoni mwenu atakayeritadi atoke katika dini, fayamut, afe, wa huwa kafir, hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hao ndio amali zao zitakuwa zimeharibika, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhera. Wa ulaika ashabu nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, ndio wataingia milele. Mushrikin nao vile vile ni watu ambao amali zao zimebatilika, mushrik wa aina yoyote, waliyadhu billah. Na leo kuna watu wa mashirikina, yeye wasali, afunga, amkwenda hija, watu wakamsafirisha, lakini bado apiga ramli, aangalilia, bado aandika hirizi, bado ana ushirikina, achomoa majini kwa ushirikina, na yeye aitwaje? Alhaj, yuwafunga. Kuna baadhi ya watu ambao ni washirikina, na utawakuta kwamba ndani ya Ramadhani ya kwamba wao wakwambia hii ni Ramadhani bwana, sifanyi. Kwa nini hufanyi? Kwa nini hufanyi? Wako namna hii, akama Ramadhani, wewe hujui Ramadhani? Mwalimu, hebu niangalilie nami bwana, mwanangu leo wauma, mmempeka hospitali zote, bado hasikia dawa, hebu niangalie nami ni Ramadhani, ngoja tukishasalidi ndo shirk, mushrik, amali zake Allah hazikubali. Allah asema katika Quran, Suratu At-Tauba, ma kana lilmushrikin an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Ma kana lilmushrikin, haiwezekani kwa mushrikina kwamba wao ati wawe watakuwa waisimamia na kuimarisha msikiti wa Makka, kwa sababu wale mushrikin walikuwa wakiambia Waislamu, hata sisi pia tuna amal twafanya. Hii Al-Kaaba ambayo maiamini nyumba ya Mungu pia, mbona sisi tuimarisha? Hamuoni ya kwamba wema wetu? La. Watakuwa sawa kwa kwamba wao ni mushrikin, hali na huku waiangalia Kaaba, wawapa watu maji siku za Hija, watakujifanya wako sawa na waumini wa tauhid? La. Aj'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir, mwafanya huku kunyisha maji hali ya kuwa mko katika ushirikina, na huyu anayemwamini Allah mwaweka katika sawa? La, hawawezi, hawako sawa. Waumini wako juu kabisa. Ulaika habitat a'maluhum, watu hawa mushrikini amali zao zimeharibika. Wa fi nnari hum khalidun, na katika moto wa jahannam watakaa milele, watakaa milele. Aya ni nyingi, aya ya mwisho nitaisoma katika surati Zumar. Allah asema walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta layahbatanna amaluk wa latakunanna min alkhasirin. Walaqad uhiya ilaik, hakika tumekuletea wahi wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na vile vile tumewaletea wahi au tuliwaletea wahi wale waliokuwa kabla yako katika mitume. Wahi gani? Ya kwamba la in ashrakta, utakaponishirikisha, la yahbatanna amaluk, wallahi hakika nitaharibu amali zako zote, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wenye kukhasirika. Kwa hivyo atakatufahamu alkufru washirku waridda wanifaq min mubtilati al-a'mal, ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kuharibu nani? Amali njema, yaharibu amali kabisa yote. Hata kama ulikwenda hija ujue wewe khalas, leta toba ya kisawasawa, rudi kwa Mola wako kisawasawa na ulete toba Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Lakini yoyote awe ni mushrik, awe ni kafir, awe ni murtad, awe ni mnafiq, namna atakavyofanya katika wema, wema ule maadam atakufa katika hali hizi nne, waliyadhu billah, ajue ya kwamba yeye yuko katika hasara. Na ndiyo Bibi Aisha radhiallahu anha katika hadith ambaye aliipokea al-Imamu Muslim, asema alimwambia Mtume, ya Rasulullah, Ibn Jad'an kana fil jahiliya yasulu ar-rahim wa yut'imu al-masakin fahal dhaka nafi'uhu? Asema ya kwamba ya Rasulullah, Abdullah ibn Jad'an jitu lililokuwa lafanya mema wakati wa ujahilia, kana yasulu ar-rahim, alikuwa akiunga kizazi, ni mambo ambayo Uislamu wakokoteza. Wa yut'imu al-masakin, akilisha maskini, ni mambo ambayo Uislamu wahimiza, ama sio? Naam. Alafu fahal dhaka nafi'uhu, je, haya yote yatamnufaisha siku ya Kiyama? Qal, Mtume akamwambia la ya Aisha, hayatomnufaisha, lian innahu lam yaqul yawman, yeye hata siku moja hakusema rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ewe Mola nisamehe madhambi yangu siku ya malipo. Hakumwamini Mola wake, hakuwa ni mu'min, alikufa hali ya kuwa ni nani? Ni mushrik. Lakini kafir akisilimu, akiingia katika Uislamu, yale mema yake aliyofanya katika ujahilia yazingatiwa. Akitoka katika Uislamu akaritadi, yale yote aliyofanya mema yameruka patupu. Hii ndio hali ambayo ilivyokuwa. Kwa hivyo kafiri yoyote anaposilimu, zile amali zake njema alizozifanya katika ujahilia zinamnufaisha, kinyume atakapokuwa yeye amekufa katika kufru. Jambo la pili, arriya, ni riya. Na hili ndilo jambo ambalo bil asafi shadid wengi katika Waislamu wanalo, illa man rahima rabbi. Riya. Na ndiyo katika hadithi, awwalu man tusa'aru bihim an-nar, watu wa kwanza watakaoingizwa katika moto ni nani? Ni alqari. Ni nani? Almunfiq. Ni nani? Almujahid. Kwa sababu haya mambo matatu ndiyo mambo ambayo mtu anapoyafanya anaonekana. Qari amwambie Mola wake, ya Rabbi, mimi nilikuwa nikisoma msomaji mzuri. Akaambia wewe umesoma liuqalu annaka qari'un, upate kuambiwa kwamba wewe ni qari, si kwa ajili yangu. Faqad qila, ushaambiwa, atiwe motoni. Munfiq, mwenye kutoa, ya Rabbi nilikuwa nikitoa, lakini akitoa mji mzima wapata. Akija mtu nyumbani kwake akimsaidia, akifika sokoni habari azieneza, fulani leo amekuja kwangu, amekuja asema nipe nami nimkopeshe shilingi 2000, ana matatizo skuli, nimempa naye. Akikaa barazani habari ni hizo hizo, mekuya leo fulani memuona pale, ankuyataka pesa nampa, ama sio? Kwa hivyo siku ya Kiyama wewe ambaye watoa utaambiwa kwamba wewe ulitoa, upate kuambiwa mashallah, metoa na yeye safari hii, amejikaza na yeye safari hii. Hao ushaambiwa, ushapata sifa. Subhanallah. Na mujahid alipigana liuqalu annahu shujaa, apate kuambiwa kwamba yeye ni shujaa. Ataambiwa ushaambiwa shujaa, wewe katika moto wa jahannam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tujitahidini na jambo la riya. Allah akasema katika suratul Baqara, kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Akapiga mfano ambao mrefu, ukirudi utaupata, ya kwamba kitendo ambacho cha riya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alipokea al-Imam Ahmad na al-Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, Akasema inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asghar, miongoni mwa mambo ambayo nawachelea ummati wangu kuingia katika shirki ndogo. Yaqulu Allahu yawma al-qiyama, Allah atasema siku ya kiyama, idha jaza an-nasa bi'amalihim, atakapowalipa watu kwa amali zao, atawaambia wale waliokuwa katika riya, waliokuwa wakifanya katika riya, idhhabu, nendeni, ila alladhina kuntum turauna fi dunya, wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha katika dunia, fandhuru, na mutazame, hal tajiduna indahum jaza, je utapata malipo? Utapata malipo? Ria. Wewe watoka nyumbani kwako, tokea unapotoka nyumbani kwako, kila upitapo, jamaa hamwendi kusali tarawehe, mindao taswali mwezi mzima, mara hii mwezi mzima taswali mimi, nyie mkaa mkatizie, hamtako ya tarawehe. Awaambia watu, mwaka huu tunayo tarawehe bwana mpaka mwisho. Amasemaje ustadhi? Kila mtu amwambia ibada ile wamfanyia nani wewe? Nani alikwambia mpaka utangaze? Nani alikwambia mpaka utangaze wewe ya kwamba wewe leo unaswali tarawih, wewe mwaka huu utaanza tarawih? Miaka yote ilikuwa wapi? Hawa wanaoswali wengine mbona hawapiti wakajitangaza? Ria. Kwa hivyo hivi ndivyo Allah atakavyowaambia wale watu ambao waliokuwa wanafanya jambo kwa ajili ya ria, atawaambia nini? Idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mliokuwa mkiwaonyesha katika dunia, muangalie, je, mutapata kwa wao malipo? Bali jambo hili la ria ni jambo ambalo au ni fitna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituchelea sisi zaidi kuliko kutuchelea fitna ya Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ni fitna miongoni mwa fitna, lakini Mtume akaonesha ya kwa mambo miongoni mwa mambo ambayo anayeachelea kuliko fitna ya Masihu Dajjal ni ashirku alkhafi, ni shirku ndogo, kama katika hadith alipokea al-Imam Ibn Majah akaisahihisha al-Imam al-Albani kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri asema, ala ukhbirkum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-Masih ad-Dajjal, je, nisiwape habari nyinyi jambo ambalo naliogopea mimi zaidi kuliko fitna ya Masihu ad-Dajjal? Ambaye Masihu ad-Dajjal twajilinda na fitna yake kila siku katika sala, ama sio? Wa a'udhu bika min fitnati al-Masih ad-Dajjal, twajilinda. Lakini Mtume anasema nisiwaambie jambo ambalo nalichelea kwenu nyinyi hata kuliko hii fitna ya Dajjal, ashirku al-khafi, shirku ambayo ndogo isiyoonekana iliyofichika. Ipi? An yaquma ar-rajul, asimame mtu, fayusalli, asali, fayuzayinu salatahu, aipambe ile sala yake kwa khushu', lima yara min nadhari ar-rajul, akiona mtu anamtazama atakaonekana asali kwa khushu', lakini anaposali peke yake yankuru naqra dik, yuwadona kama anavodona nini jogo, haina khushu', haina khushu'. Shirku al-khafi mfano wake ni hii. Hebu tuangalieni, huu ni mfano wa sala na mengine mangapi ambayo leo tufanya ya kwamba kuna watu mpaka watu bwana, kwa sani yako ukiwa na shida usende kwa yule bwana, usende. Ukiwa na jambo lako na dhiki usende kwa yule. Kwa nini? Jambo ambalo si zuri. Jambo la tatu, almannu wal adha, masimulizi. Unapofanya jambo ukawafanya waambilia mtu, wewe na wewe naye wasema wewe si mimi nakufanyia kadhaa, wewe mimi nakufanyia kadhaa. Mubtilatul a'mal ni mama ambayo yaharibu amal. Wal adha, na kuudhi. Allah sema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha wakawa hawaandamizi katika kile alichokitoa, mannan, masimulizi, wala adha wala udhia, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa na malipo mbele ya Mola wao.
wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Aya nyingine Allah tuambia katika Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. La tubtilu sadaqatikum, musiharibu wala kuzibatilisha sadaka zenu. Nakumbuka sisemi mahali fulani, kuna bwana mmoja, yuko bwana mmoja alikuja mpaka msikitini akasema, nyinyi leo hamuna adabu. Walimuudhi. Kulikuwa na jambo watu walifanya jambo la sawa la kisheria, yeye akasema hapana, hakuna, musifanye. Watu kama tutafanya, kama mtafanya nachukua amplifier yangu msikitini. Akaambiwa tukua, akaibeba bwana, akaitukua, akaenda nayo wapi? Nyumbani. Na Allah hakumpa husnul khatima, ankwenda mbele ya Mola wake hana miguu yote miwili. La tubtilu sadaqatikum bilmanni, fanya siri kabisa. Fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu. Salafu salih wengine baada ya kufa na kuondoka kwao ulimwenguni, watu walisema jamaa, sadaka za siri hazionekani tena. Mtu alikuwa usiku akitoka akibandika magunia atafuta maskini apelekee, mpaka siku ya kuoshwa aonekana kwenye mabega yake kuna alama za kamba kama sogi, na alikuwa si sogi. Nini? Alikuwa akifanya kheri, akaenda akifanya mambo ya kheri. Kuna kisa kintolewa, Allahu a'lam. Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi aliambiwa, Sheikh, kuna mtu ambaye huwa twamuona asubuhi anjifinika kabisa, yuwatoka yuwaganyiza watu maskini sadaka na mikate, nani wewe? Sasa Sheikh bin Baz ni kipofu, kuona mtu haoni. Nani mwenye tabia hii ya Sheikh? Akanyamaza. Nani? Akasema ni Sheikh Ibn Jibrin rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Muislamu atahadhari nalo, na jambo kama hili Muislamu atakapokuwa yuko nalo, waliyadhu billah, yuko katika hasara. Kwa hadith aliyepokea al-Imam at-Tabrani katika Mu'jam al-Kabir na wengineo kutoka kwa Abi Umama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yataqabbalu Allahu minhum sarfan wala adla, watu watatu Allah hatokubali kutoa kwa watu watatu hawa sarfan wala adla. Moja katika tafsiri ya matamko haya sarfan wala adla ni ibada za faradhi wala ibada za sunna, hatakubaliwa. Aqun, mwenye kuwa asi wawili, wa mannanun, na mtu mfitinishaji, na mtu msimbulizi anayefanya jambo akawa huku aanza kuwasemea watu. Wa mukadhibun bilqadar, na wa mtu ambaye mukadhibun bilqadar, mwenye kukadhibisha qadar, akawa yeye haamini qadar. Hadithi nyingine Mtume aliposema thalathatun, watu watatu, la yukallimuhum Allah, Allah hatazungumza nao yauma alqiyama, siku ya kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatawatazama, wala yuzakkihim, wala kuwatakasa, wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali. Maneno haya Mtume aliyasema mara tatu. Abu Dharr akamwambia Mtume, khabu wa khasiru, khabu, wameruka patupu, wa khasiru, wamekhasirika. Man hum ya Rasulullah, ni nani? Akamwambia almusbil, yule ambaye mwenye kurefusha nguo zake. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu Waislamu, maal asaf, yani ya kwamba tumelipuuza sana. Isbal ni ugonjwa mkubwa wa Islam. Yani isbal ni mtu kurefusha nguo yake ikapita juu ya macho yake ya miguu, haifai, hatari. Nguo ya Muislamu iwe ni kanzu, iwe ni saruni, iwe ni suruali, maana lazima iwe kiwango cha mwisho, iwe juu ya macho ya maguu, iwe juu ya macho ya maguu. Haifai kuswali na suruali ambayo imepita, wala haifai kukunja suruali. Suruali yako ndugu yangu Muislamu yatakikaniwa kulingana na sheria ya Kiislamu Iwe ya nguo yako iwe yapita kwenye macho ya nini? Ya miguu. Umar radhiallahu anhu siku ampigwa kisu, yuko katika maradhi ya mauti, kisu utungu wake wasikia. Ankuja kijana mmoja, akija ankuja nguo yake akorota, amwambia wewe Abdullah, irfa izarak. Leo bil asafi shadid, jambo la kusikitisha, kuna watu ambao wanaosema na kudai masala haya ya kurefusha nguo ni masala ya khilaf. Subhanallah, hakuna maulama ambao walokhtalifiana salafu salih juu ya kwamba kurefusha nguo juu ya macho ya miguu ni jambo ambalo lina khilaf. Hakuna khilaf, hadithi ziko wazi na hadithi ni kama hii. Ikiwa huyu ni miongoni mwa watu watatu ambao Allah hatazungumza nao siku ya Kiyama, hatamtizama Allah, hatamtakasa na adhabu na atapata adhabu kali. Kwani ndugu yangu Muislam, jambo hili ni jambo la khilaf? Ha? Jambo hili ni jambo la khilaf? La. Almusbil, mwenye kufanya nini? Kuinua nguo. Walmannanu, na mtu ambaye ana tabia ya usimulizi. Walmunfiq sil'atahu bilhalfi alkadhib, mwenye kutoa na kuuza chombo chake, biashara yake, kwa nini? Kwa kiapo cha urongo. Hili ndugu zangu Waislamu ni jambo la tatu. Jambo la nne nitataja haraka haraka wakati wenda. At-takdhibu bilqadar, kukadhibisha qadar, kuamini ya kwamba mtu linalomfika halikumfika kwa Allah. Mtu namna hii yuko katika hatari. Allah haikubali sala yake ya faradhi, sala ya sunna, kama hadithi ya nyuma tuliisoma, na katika hadithi nyingine ambayo al-Imamu Abi Daud ameipokea na Ibn Majah na Ahmad kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman na masahaba wengine, asema Mtume, law anna Allah, asema law anfaqta mithla Uhud dhahaban fi sabilillah ma qabilahu Allah hatta tu'mina bilqadar. Lau watoa wewe dhahabu mfano ya jabal la Uhud, Allah hawezi kuikubali mpaka ufanye nini? Mpaka uamini qadar. Ni mengi, ni mengi. Jambo lingine linalofuatia, tarku salati al-asr, kuacha sala ya alasiri, miongoni mwa mambo ambayo yenye kubatilisha amali ya mtu. Jambo la sita, at-taali ala Allah, mtu kuapa ya kwamba aseme wallahi Allah hatomsamehe huyu, Allah hatomsamehe huyu. Msamaha si wako, ni wa Allah. Jambo hili au tendo hilo la haribu amal, la haribu nini? Amal. Kwa hadith alipokea al-Imam Muslim kutoka kwa Jundub radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume alihadithia ya kwamba mtu mmoja alisema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na apa kwa Allah, Allah hatomsamehe fulan. Wa anna Allah qal, na hakika ya Allah amesema, man dha alladhi yataala alayya, nani ambaye anayeapa kwangu mimi, alla aghfira li fulan, ya kwamba mimi sitomsamehe fulan, qad ghafartu li fulan, basi mimi ninamsamehe, wa qad ahbattu amalak, na wewe uliosema nimeiharibu amali yako. Jambo jingine, mushaqatu rasul, kumuasi mtume na kwenda kinyume na mtume, qaulan, kwa matendo kinyume na yale aliyosema, au fi'lan, au kwa vitendo, kwa maneno au kwa vitendo, ni jambo ambalo lenye kuharibu amali. Na leo tutaona namna gani watu wanavyomuasi mtume, wanavyomuasi nani? Mtume. Allah asema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, Suratul Hujurat, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, musienue sauti zenu mbele ya sauti ya mtume. Munapokuwa mbele ya mtume, wanaambiwa masahaba wawe na adabu, sauti zao zisiwe juu. Wala tajharu lahu bilqawl, wala msimwite kwa sauti ya juu, tena kwa jina lake ya Muhammad, kama wanavyosema mufassirin, kajahari ba'dhikum li ba'd, kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, mwitani ya Rasulullah, ya Nabii Allah, an tahbata a'malukum, musije mkaharibu amali yenu. Sasa wanazuoni wasema wa antum la tash'urun, hali ya kuwa hamujui. Wanazuoni wasema ikiwa kuinua sauti mbele Ya mtume ikawa mtu sauti yake iko juu, ni jambo lenye kuharibu amali. Fama balu kwenda kinyume na mafundisho yake, ni aula zaidi au zaidi. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wala tubtilu a'malakum, musiharibu amali zenu. Kwa vipi? Kwa kwenda kinyume na amri za Allah na mtume. Sasa mimi nasema hao wanaodai ya kwamba wanamsifu mtume na wakidai ya kwamba mtume ahudhuria katika hafla zao, wakipiga magoma sauti zao zikiwa juu, huwa hawamkosei adabu mtume. Taban masahaba walikuwa wakikaa mbele ya mtume kaannama ala ruusihim at-tayr, kama ambao ndege wako juu ya vichwa vyao, wantulia na adabu. Hawezi mtu kumwandika jito mtume kwa dakika, wote wakawa na heshima. Na ndio Ka'ab bin Zuhair alipokuja kwa mtume kusilimu na kuomba msamaha, namna alivyoona masahaba walivyokuwa na adabu na ihtiramu kwa mtume, akasema laqad aqumu maqaman law yaqumu bihi yara wa yasma'u ma lam yasma'u al-fil ladhalla tar'udu min wajdin bawadirahu in lam yakun min rasulillahi tanwilu. Nahudhuria majlis ambayo namna ilivyokuwa na heshima, hata ndovu namna ya ukubwa wake angekuwa pale angebabaika. Hii ndivyo ilivyo aya hii. Thabit bin Qais, sahaba mmoja, ilipoteremka bilmunasab, huyu bwana alikuwa ni kiziwi, anapokuwa mbele ya mtume sauti yake iko juu, azungumza kwa juu kabisa. Aya hii ilipofika ikasema ya kwamba amali yake toka imeharibika, yule bwana sahaba akawa haonekani, akasema habitu amali wa ana fi nar. Mtume akawa hamuoni msikitini, auliza jamani, Thabit ya wapi? Mmoja katika jirani yake, ya Rasulullah, Thabit najua ya kwamba hana neno, ni mzima namuona, mbona haji msikitini? Akenda, Thabit mbona uhudhuri? Aambia bwana, interemka aya ya kwamba mwenye kuanua sauti yake mbele ya mtume amali zake imeharibika, na mimi ndiye. Akenda akaambiwa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bal huwa min ahli aljanna, bali yeye ni katika watu wa peponi. Thabit ni katika nani? Akabashiriwa pepo. Hii mara ya kwanza. Mara ya pili akaenda mjakazi wake kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, Thabit ni mtu mbaya, anitesa, ni mtu wa motoni yule. Mtume akamwambia kadhabta, innahu min ahli an-nar, we mrongo, Thabit ni innahu min ahli aljanna, mrongo we, yeye ni katika watu wa wapi? Watu wa peponi. Jambo la mwisho ambalo twamalizia nalo katika siku ya leo, pamoja na kwamba yanawaharibu amal ni mengi, al-ibtida'u fi ad-din, kuzua katika dini. Al-ibtida'u fi ad-din, kuzua katika dini, min mubtilati al-a'mal, ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kuharibu nini? Amal. Al-ibtida'u fi ad-din, kuzua katika dini. Kuzua katika dini ni jambo baya, au kwa ufupi kufanya jambo ambalo la bid'a. Bid'a nini? Ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa ibada, kwa kuitakidi ya kwamba lina malipo ibada kama lile, ibada ile ikawa ni jambo ambalo au ukurubisha ule haukuamrishwa Allah wala na nani na mtume. Leo ukisema hii banka ni bid'a, mazuliwa ni bid'a, wewe utakuwa ni mjinga, hujafahamu taarifu ya bid'a katika dini. Na ukamsikia mtu anena namna hiyo, basi muate huyo, huyo muate kabisa, hana maana. Al-ibtida'u fi ad-din, kuzua katika dini. Na Muislamu katika ibada yake lazima mambo mawili yapatikaniwe ili Allah aikubali. Ikhlasu ad-dini lillahi wahdahu la sharika la, kumtakasia dini yote Allah peke yake. Jambo la pili, ittiba'u amru Allah, ni kufuata amri ya Allah alladhi ba'atha bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ambayo alomtumiliza nayo mtume, kama bayanahu ar-rasul, kama alivyoibainisha nini. Sababu zinazopelekea watu wakafanya bid'a katika dini vipi?
Sababu nini? Maulama wametaja asbabu al-ibtidaa fi din, watu kuzua katika dini. Kwanza, sababu ya kwanza aljahlu bisunna, watu kuwa wajinga na sunna, wa ilmu mustalah alhadith, na ilmu ya hadith. Hii ndio sababu ya kwanza, watu hawajui sunna, watu hawajui mwenendo wa Mtume, basi hawajui hapa Mtume alifanya vipi. Akajiuliza, hii tarawehe Mtume aliswali vipi? Qiyamul layl aliswali vipi? Saumu alifunga vipi? Siku wa mwisho Ramadhan alifunga vipi? Sasa hebu iangaliaje, Mtume alikuwa akijikaza kikoi ibada yake, akifanya ibada, akaa msikitini, anakaa i'tikaf. Hebu angalieni leo namna tulivyokwenda mbali, wengine 7 wa 20 hukaa msikitini wakapiga matari. Subhanallah, shattana baina athara wathuriya. Wallahi, hebu tuambie, huyu ambaye Lailatul Qadri itampitikia akawa yeye yuko msikitini apiga tari, kwani huyu kweli atatakabaliwa amali yake? Na huyu anayeswali salatul lail kwa qiyam atakuwa katika hali gani? Na kuimba. Jamaa, dini hii si mchezo. Hii dini si nini? Si mchezo. Aljahlu bisunna ndio tabu leo, na watu kutotambua ilmu almustalah ya kujua hadithi sahih ni zipi, hadithi dhaif ni vipi. Lazima tujue, lazima, kwa sababu dini ilichafuliwa, na kuchafuliwa dini watu kupachika hadithi za urongo wakazinashibisha. Mojawapo mtasikia sasa hivi hadithi gani? Aambiwa ya kwamba Mtume sallam asema saumu ya mu'min huwa iko katikati, imetundikwa baina ya mbingu na ardhi mpaka atoe zakatul fitr. Hadithi dhaifi, haikusihi, ambayo yazungumzwa katika masala nini ya zakatul fitr. Hadithi nyingine utasikia makhatibu huizungumza Ramadhani katika kuhimiza watu watoe zaka, wakitaja kisa cha Thalaba, pamoja na kwamba hata al-Imam Ibn Jarir at-Tabari amekitaja, lakini ni kisa ambacho hakikuthubutu, masnua. Watu wasema katika tafsiri ntajwa katika Sabuni bin Kathiri wantaja, lakini hakikuthubutu. Kisa masnua. Na hadithi nyingine ambazo leo za urongo. Sasa watu hufanya bid'a kwa kutegemea hadithi ambazo hazikusihi, dhaif, maudhu. Hadithi hii insahihisha na nani? Sanadi yake nini? Mtu usimama akajinenea tu, Mtume amenena kadhaa kadhaa kadhaa, hadithi hii nto wapi? Akiangalia ni hadithi tele zilizojaa katika mataka manispaa, hazikuthubutu kwa Mtume. Na wengine wanasema wewe wasema maneno ya Mtume ni dhaifu, hakuna hadithi dhaifu. Ujinga huo mkubwa. Hii ndio jambo la kwanza katika sababu za watu zilizowapelekea watu kuzua katika dini. Jambo la pili au sababu ya pili, min asbabi al-ibtida'i fi ad-din ittikhadhu an-nas ru'usan juhala, watu kuwatukua viongozi, watu wajinga wakawafanya ndio viongozi. Vionani viongozi? Baada ya maulama kufa, wanazuoni ashabu da'wa wakiondoka ulimwenguni, pakawa hapana watu, hutukuliwa nani? Vainga wakafanya ndio viongozi. Na ndiyo Mtume asema katika hadithi ya Bukhari, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yatruk 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Allah subhanahu wa ta'ala hataiondoa ilmu kuondoa katika vifua vya watu, lakini ataiondoa ilmu kwa kuwaondoa wanazuoni, mpaka ya kwamba wanazuoni wakimalizika watu watawatofa watu wajinga, wao ndio viongozi. Vendo kwa imam, vendo andika darasa, vendo fanya hivi. Wajinga wasojua kumayis baina ya sahih na dhaif, baina ya salih baina ya talih. Ndio moja katika sababu ambazo zapelekea bid'a kuenea. Jambo la tatu, adatun wa khurafatun la yadullu alayhi ash-shar', watu kufuata ada na dasturi badala ya watu kwenda na dini, wafuata nini? Ada. Wafuata nini? Angalia mfano mmoja, na shaka hata sisi hapa leo nitauliza Utakuta kwamba jawabu yake haikuja katika dini, yaja katika ada. Shekhe, nikuulize afwan, wewe ukifika wakati waje, ndugu yangu hafidhaka Allah, wafungua nini? Mwafungua mwadhini. Hewa, munamsikia? Afungua nini huyu? Afungua mwadhini. Hafungui saumu, hafungui nini? Sasa ada hizi matamko ambayo tushafanya nini, tushazoea ada. Ada ankulia akili yake hakukaa akaiuliza, mimi nafunga saumu au nafunga nini? Mwadhini. Angalia namna tunavyokuwa katika ibada ya saumu. Mfano mdogo, wakati wa kuanza saumu ni wakati gani? Mtume awaambia masahaba, inna bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta yuadhina ibn ummi maktum. Bilal yuadhini usiku, mwadhini wa kwanza. Mukisikia mwadhini wa Bilal kuleni na munwe, hatta yuadhina ibn ummi maktum, mpaka mukisikia mwadhini wa ibn ummi maktum. Ibn ummi maktum mwadhini yake alikuwa akiadhini wakati gani? Wakati kushapambazuka, haoni. Akiambiwa asbahta asbahta, kushapambazuka, mtu fanya nini? Maanake alikuwa akiadhini, adhini alfajru sadiq. Kwa hivyo saumu hapa yaanza wakati gani? Alfajru sadiq. Alfajru sadiq ni wakati gani? Wakati wa mwadhini wa pili. Lakini mtu leo aweza akaambiwa timetable, aambiwa mwisho saa hidashara kasrobo na dakika 5 wewe fanya imsak. Na Mtume awaambia masahaba, kuleni mpaka mumsikie nani? Ibn Ummi Maktum. Ibn Ummi Maktum alikuwa akiadhini wakati wa mwadhini wa pili, alfajiri ishaingia. Je, wakati kama ule huwa ni mwadhini wa pili waadhiniwa? Naam, hiyo ndio hali. So aulizwa Zaid bin Thabit au Harith, ilikuwa baina ya nyinyi kula daku na adhani ya pili ilikuwa tofauti ya dakika ngapi? Dakika 50. Akila Mtume daku lake mwisho. Hebu angalieni sisi, mtu utaona akiasema saa 10 na dakika 45, tumezia kuchelewa bwana, basi tosha. Wakati unao hadithi ya Mtume watu, lakini tunzoea nini? Ada na khurafat. Jambo la nne, min asbab al-ibtida'i fi ad-din, miongoni mwa sababu za kuzua katika dini, at-taklid, kufuata. Sisi tuna al-ittiba'. Taklid ni kuiga na ittiba' ni kufanya nini? Kufuata. Tulioamrishwa sisi ni taklid au ni ittiba'? Ittiba'. Ittiba'. Na ndio katika darsa Jumamosi iliyopita tulikuwa na darsa Masjid Sheikh Nasr Malindi, tukieleza haqiqatul ittiba', ukweli wa kumfuata Mtume. Mwenye kumfuata Mtume ana sifa gani zenye kudhihiri kwamba yeye kweli amfuata Mtume? Ndivyo ilivyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni faman ittaba'a hudaya fala khawfun alayhim. Ittiba' ni kumfuata Mtume bas. Taklid ni kuiga, kumwiga mtu. Kwa hivyo tusiitukue ittiba' tukaifueka katika taklid. La, usione yoyote afanya wewe wafanya, ukaona jambo ambayo lafanya hulijui, mfuate. Shekhe, mbona wafanya? Pengine ndugu yangu una dalili. Lakini hao mawahabi wameshazua jipya hilo, washakuja washazua jipya wahabi. Umesikia siku hizi mawahabi washaanza mambo yao tena, waleta mapya hapa. Usiwe hivyo, utakuwa ni mjinga. Wewe ukiona jambo katika dini ambao huliona, mfuate, ikiwa ni shekhe umfuate yule ambaye alofanya. Mbona shekhe wafanya hivi? Je, ni katika dini? Ni katika sunna? Naam. Dalili ni ukishasikia sema sami'na wa ata'na, kwa sababu hatari mtu anapoambiwa haki, akaambiwa mwenendo wa mtume ni huu, akaambiwa sunna ni hii, akaambiwa bid'a ni hii, akaikataa, ana adhabu mbili mbaya ambazo Allah yuwampa duniani na akhira. Allah asema waman yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na mafundisho ya mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, akaonyesha jamani, sunna ni hii, hii ndiyo haki, hivi ndivyo alivyokuwa kufanya mtume.
Wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafuata njia nyingine ambayo si za waumini, basi nuwallihi ma tawalla. Waumini hapa ni masahaba, tutamlekeza kule anakotaka. Na ndio ukaona jitu shekhe ana milema na majuba, lakini yuwafa katika bid'a. Allah ashamziba. Na mtu anapoonyeshwa haki akaifanyia kibri, basi tu tutashikana yale yale walonena wazee wetu, tunakutana wazee, hatufuati. Hatari. Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Nani dhalim zaidi kuliko yule ambaye Mungu anamuita dhalim, yani anayeambiwa maneno ya Allah, fa'arada anha, akayapuuza, akayapa nyongo, akayafanyia kibri na kejeli, wanasiya ma qaddamat yadah, akasahau aliyatanguliza kwa mikono yake miwili. Allah asema inna ja'alna ala qulubihim akinna, dawa yake na adhabu yake sisi mioyo yao watu kama hawa twaiziba, hayaathiriki na maneno ya Allah hata akaambiwa. Wa fi adhanihim waqr, na katika masikio yao twayaziba, hawaisikii haki kwa sababu ya kibri walichonacho. Alafu wa in tad'uhum ila alhuda, na wakilinganiwa katika uongofu, jamani hii ni bid'a na hii ni sunna, falan yahtadu idhan abada, hawataongoka na watakufa katika bid'a na wazikwa katika bid'a na mambo yamalizike. Hebu niambie jamani, jamani, wallahi billahi alaik, tuko katika mwezi wa Ramadhani, ndani ya msikiti, ndani ya kumi la mwisho, Allah atuone hivi. Nawauliza jamaa, huyu mtume na masahaba walizikana kwa burda? Na wauliza walizikana kwa burda? Tuambieni kweli. Subhana, kabla ya miaka 50 kulikuwa hakuna kuzikana kwa burda, na waliozikwa katika wakubwa hawakuzikwa mpaka na burda. Hebu jamani, huku kuzikana na burda kwa kwamba mtu alikuwa ni shabiki wa burda, watu wakasema kwenye jeneza yake msikitini, amin tadhakkur jiranin bidhi salami masajita dam'an jara min muqlatin bidamin, au makaburini mtu azikwa akasomewa burda, akasomewa burda, amin tadhakkur jiranin bidhi salami. Je, wewe ushawakumbuka jirani zako wa dhi salami? Amazajita dam'an, au yamekitangonyikia wewe matozi jara yaliyopita, min muklatin, kutoka kwenye mboni, bidamin, yaliyotangamana na damu. He jamaa, hii dua. Am habbat rihu min tilqai kadhimatin, au unkuvumia upepo upande wa Kadhim, au madhalbarku, au umpige umeme, fi dhalmai, katika giza, min idhamin, kutoka katika idham, mpaka kusema walhubbu ya'taridhu alladhati bilalami, na mapenzi hukangamia tamu kwa utungu. Ndivyo tulivyofundishwa katika nakla. Lakini watu wakawa maneno haya wayamsomea maiti, yamfanya nini maiti? Subhanallah. Na wakiambiwa inadi, na ndio hawa Allah alisema inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqr wa in tad'uhum ila alhuda. Na Allah asema nuwallihi ma tawalla, si wapenda wao, hawataki wainadi, tuwaelekeza kule kule, waona hii ndilo jambo, warithiana warithiana. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Ahbab, haya ndizo asbabu al-ibtida'. Kwanza aljahlu bisunna wa ilmu almustalah, mtu kuwa wajinga na sunna na ilmu ya mustalah. Tatu, ittikhadhu an-nas ru'usan juhala, watu kuwa watu wainga wakafanya ndio viongozi. Nne, adatun wa khurafat la yadullu alaiha ash-shar', ada na khurafat ambazo hazina dalili. Tano, la mwisho nne, at-taqlid, kuiga, wa i'tiqadu al-isma fi al-a'imma, na kuitakidi kwamba maimamu wametakaswa, aliotakaswa ni Allah. Hata mimi nikizungumza, ikiwa nitazungumza maneno ambayo hayatakuwa na dalili na Qur'an, muna haki ya kuniuliza mkaniambia, bwana shekhe, wewe ya kwamba haya uliyozungumza hayana nini dalili. Dalili yale ambayo mtakiwa mnifuate mimi ni yale ambayo nitawaambia qala Allah wa qala. Hili jamani, mtume hakufanya kwa sababu hakufanya, hakuna dalili. Wata Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na mwisho ilikuwa nataka kutaja khaturatu albid'a, hatari za bid'a. Hatari ya kwanza, amaluhu mardud, amali ya mwenye kufanya tendo la bid'a larudishiwa. Hatari ya pili, mtu anayefanya bid'a at-taubatu anhu mahjuba, kwake yeye toba imezuilika. Tatu, mtu anayefanya bid'a la yaridu al-hawth, hatakuna katika haudhi ya Mtume, watafukuzwa katika haudhi ya Mtume. Mtume akasema, ashabi, hawa watu wangu, malaika waambia innaka la tadri ma ahdathu ba'd, hujui ulipoondoka walizua nini. Mtume asema suhkan suhka, waeke mbali. Alafu hatari ya bid'a, khuturatu alayhi ithmu man amila bibid'ati, ye atakuwa na dhambi kila ambaye atakayefanya ile bid'a aliyoizua. Jambo la tano, sahibu kulli bid'a mal'una, mtu ambaye ni mubtadi huwa ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi. Kama nilivyosema ni mengi yenye kubatilisha amali, lakini mimi katika siku hii ya leo nitakomea haya inshallah. Siku tutakapopata fursa siku nyingine tutakuja yamaliza haya ambayo yaliyobakia. Natoa shukrani kwa Allah kwa kuniwezesha kufika mahali kama hapa, na natoa shukrani kwenu nyinyi na maustadhi na wasimamizi ambao walihudhuria katika walioipanga darsa kama hii mpaka ikapangika. Allah awalipe kila la khairi, na vile vile wasimamizi wa msikiti huu ambao walifanya bidii wakatutangazia darsa kama hii. Nitakomea kama hapa, na tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Narudisha kipaza kwa ustadh aloni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh kwa yale ambao umetuletea. Bila shaka tumefaidika kwa ukumbusho ambao umetukumbusha inshallah, kwa yale ambayo yataweza kutuharibia amali zetu na yale ambayo ni ya hatari katika dunia hii, kaburini na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama tutaweza kufanya mambo kama hayo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kuyasikia yale mazuri na tuweze kuyafuata, na pia tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufahamisha yale ambayo ni mabaya na atuwezeshe kuyaepuka. Bila shaka hatuna chochote ambacho tuweza kusema ni malipo ya Sheikh Nuuman, na iwe ni malipo kweli, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye malipo makubwa ambayo ataweza kumlipa shekhe na msafara wake kwa hatua zao ndefu walizozipiga kwa ajili ya kuja kutangamana na sisi ndugu zao Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Letu tu ni kumwombea shekhe dua insha Allah. Mungu azidi kumwezesha, Mwenyezi Mungu azidi kumkundulia elimu yake, na elimu yake Mwenyezi Mungu ajalie ni elimu nafia, ni elimu ambayo itaweza kuleta manufaa, na pia iwe itakuwa ndiyo sadaka jaria yake inshallah. Akiondoka katika ulimwengu huu, basi zile hasanati za elimu yake ziweze kuendelea. Mimi nitarudi tu katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man asda ilaykum ma'rufa fakafiu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mwenye kuwaletea wema basi mlipeni, na hakuna wema kuliko wema kuliko wema aliyotuletea. Basi cha kumlipa shekhe si hatuna, lakini letu ni kumwombea dua inshallah. Mwenyezi Mungu akubalie amali zake, na sisi pia Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu inshallah. Ilikuwa niombe kwamba baada ya darasa hii leo tupumzike inshallah. Darasa yetu shekhe ni saa 10 baada ya asri. Ilikuwa naombi baada ya shekhe kumaliza niombe kwamba leo tupumzike mpaka kesho, lakini kwa bahati nzuri na kwamba nimepokea ujumbe, kuna wageni wengine waja inshallah. Shekhe amekuja kwa uzuri, kuna wageni wengine wameleta ujumbe, watakuwa na sisi hapa baada ya salatil asri. Kwa hiyo maana kwamba darasa mbili zitaendelea inshallah. Kwa hivyo tunawaalika na kuwakumbusha na kuwajulisha kwamba baada ya asri tuzidi kuja kwa wingi inshallah, ili wageni wetu wakija waone kwamba sisi pia tumewapokea kwa mikono miwili inshallah.
Mpaka hapa nitaka nikomee. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wal walidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khair.